Mwami afana ugumanyira bodi bara.
Kwanza kalize naye namanya
Siri gwabola mulimi gugobe paka kubita ku misara gino
Gira.
Jibe mungereka
Mibona. Limguro gwa madahana kwengereka.
Retired chief, assistant chief, senior chief Libuya, na natoka kule Muyundi, anatoka sehemu hii. Kuona hapa, huyu ni mnamjua former mayor Kihusa, ako hapa. Kaenda hapa utaona chairman wa ward ako hapa, Bwana Saba. Kaenda hapa utaona assistant chief wa area hii Imbamba ako hapa. Ni wazee wote nimeleta hapa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hii uwanja ni ya serikali na hii uwanja wote wamekubaliana on behalf of the rest tuweke hospitali. Mimi kama kiongozi kuna sehemu fulani mimi hufanya katika budget, niliweka pesa kwa hii kiwanja mwaka iliyopita. Mwaka huu tena tumeweka pesa, na kwa sababu mliona tulikuwa na mambo ingine kidogo kidogo, miezi 3 iliharibika, hatukufanya kazi kwa sababu ya mzozo ambayo ilikuwako na MP na senators na sisi governors. Kwa hiyo pesa hatukuanza kutoa. Sasa hii next week tunapitia supplementary budget ambazo hizo pesa tulikuwa tumetenga zianze kazi. Mambo ya procurement inaendelea kukagua contractor wetu, na vile nilikuwa nasema hii itakuwa hospitali yetu hapa. Sikama ndio?
Yes.
Na nyinyi mnaunga mkono hiyo mambo?
Yes.
Sasa kwa sababu nyinyi mmeunga mkono, nataka kukabidhi kiwanja hii kwa serikali yetu yenyewe ikiwa Ministry of Health.
Asante.
Wao sasa kunawaambia pesa ziko, nyinyi mko, contracts wako, kunataka kazi ifanywe haraka.
Tumechukua shamba, sisi tutaanza ujenzi. Tutaanza ujenzi kabla huu mwaka hujaanza. Sawa sawa. Hii kwa kusudi kabla huu mwaka hujaisha. Hii kwa kusudi muweze kupata matibabu kwa karibu. Alafu tutaleta daktari, tulete madawa, ndio mkwe watu wa kupata hapa matibabu. Na chenye pia ningependa kusema ni hivi. Mheshimiwa, ukishirikiana na hao watu wako, mnichagulie at least watu watatu. Wale tunaweza kusema caretaker committee, watu watatu. Ndio nikikuja hapa at least napitia kwa hao. Hata wakati nitaleta contractor namwambia hii ndio caretaker committee, watu watatu kwa sasa.
Ndio.
At least kama wa kwanza, kama kuna wanaume wawili, mama akuwe. Kama kuna mama wawili, mwanaume akuwe.
Basi.
Nashukuru MCA wetu na sasa ame hand over kwa serikali ili health center ijengwe hapa itusaidie.